Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumatatu tarehe 1 mwezi wa 10 2018. Tunamkumbuka Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Masomo yanayotuongoza leo ni somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka 22 na Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa 46 mpaka 50. Tusikilize somo la Injili. Wanafunzi walianza kuhojiana ni nani atakayekuwa mkubwa miongoni mwao. Naye Yesu alipotambua mawazo ya mioyo yao, alitwaa mtoto mdogo akamweka karibu naye. Akawaambia, yeyote atakayempokea mtoto huyu kwa jina langu anipokea mimi, na yeyote atakayenipokea mimi ampokea yeye aliyenituma. Kwa kuwa aliye mdogo miongoni mwenu nyote, huyo ndiye mkubwa. Yohana akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tuliona mtu anatoa pepo kwa jina lako tukamkataza, kwa sababu hafuatani na sisi. Yesu akamwambia, msimkataze, kwa kuwa yeye ambaye si kinyume chetu yu upande wetu. Neno la Bwana. Naona katika somo hili tunaona mitume ambavyo walikuwa na shida inayowasumbua. Mitume tukayo tukujua walikuwa binadamu kama sisi. Wanahojiana wao kwa wao ni nani mkubwa, kwa sababu walitegemea kwamba Yesu atakuwa Masia, mkombozi wao atakayewakomboa kutoka katika utumwa wa Warumi, ambaye atafanya nchi yao na taifa lao kuwa kubwa, kuangamiza maadui wao. Walikuwa hawajatambua kwamba Yesu si Masiha wa kidunia. Ndiyo maana njiani wanaulizana nani mkubwa na nani mdogo. Lakini Yesu anawaambia kwamba ukubwa ni utumishi. Lakini Yesu anazidi kuambia kwamba kwa maisha yetu ya hapa duniani lazima tutumikiane. Hicho ndicho kitu ambacho ni cha msingi. Lakini kitu cha ziada, tunaona wivu au binafsi ambao wanakuwa nao mitume. Yohana anamwambia Yesu kwamba tuliona mtu anatoa pepo kwa jina lako tukamkataza. Lakini Yesu anamwambia mtu ambaye ananinena anatoa pepo kwa jina langu hawezi kuwa kinyume changu. Mitume hawa waliona kwa vile wameacha maisha yao ya ndoa, wengine walikuwa wameoa, wengine wameacha maisha yao, kazi zao za uvuvi na kadhalika, wakamfuata Yesu. Kumbe waliona kwamba wao ndio wenye hati miliki ya kutoa pepo, kwa sababu walikuwa wanafuatana na Yesu. Yule mtu ambaye alikuwa anatoa pepo, kwa vile hakuwa kwenye kundi la Yesu, waliona kwamba hapaswi kutoa pepo. Ndugu zangu, hata katika maisha ya Yesu Kristo yetu sisi wa Kristo, Roho Mtakatifu anamshukia mtu yeyote anayemtaka. Hakuna mtu ambaye ana hati miliki ya kutangaza neno la Mungu au kusema kwamba mimi nina ufunuo wa Mungu peke yangu. Mungu ana namna ya kutenda kazi zake. Tumshukuru Mungu na tumuombe atujalie tuachane na ubinafsi au fikra za kuwa na wivu kwa watu wengine, na tumuombe atujalie tumtangaze yeye, tumpelekee habari kila mtu, na tumshukuru kwa yale yote anayotujalia. Nikutakie siku njema ya neema na baraka, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.